Kwa tahadhari. Tuangazie taarifa nyingine. Katika azma ya kuimarisha ubora wa elimu mjini Murang'a, mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro amezindua mpango wa elimu unaofahamika kama Masomo Bora na ambao utahakikisha wanafunzi 15,000 kutoka shule 62 za sekondari za kutwa katika eneo hilo wanaendeleza masomo bila kukatizwa kutokana na ukosefu wa karo, chakula au hata ubovu wa miundombinu shuleni.
Wapi shangwe na vigelegele? Officially it has been launched.
Wanafunzi wa shule za sekondari za kutwa katika eneo bunge la Kiharu, kaunti ya Murang'a, watahitajika kulipa shilingi 1,000 pekee kila muhula kufuatia uzinduzi wa mpango wa elimu wa Masomo Bora uliozinduliwa mapema leo naye mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro.
Hii mpango yote ya Kiharu Masomo Bora, fees ni shilingi only 1000 per term kwa wale wote ambao wanasomea shule za day school za hapa Kiharu.
Mpango huo unalenga kuwafaidi wanafunzi 15,000 kutoka shule 62 za kutwa zilizoko eneo bunge hilo la Kiharu. Kando na kupunguza karo ya shule, mradi wa Masomo Bora Kiharu pia unalenga kuboresha miundombinu shuleni pamoja na kutoa msaada wa chakula kwa wanafunzi.
Katika pia hiyo mpango, watoto watakuwa wanakula shule, wanakula githeri 3 days na wanakula mchele 3 days, kwa sababu hata Saturdays zile shule ambazo zinaenda shule ama wanafunzi wanaenda shule, tutakuwa tumewatolea chakula ya kula hiyo wakati wa Saturday.
Viongozi wengine waliohudhuria uzinduzi huo kadhalika waliunga mkono mradi huo wa Masomo Bora, wakiutaja kama kielelezo kwa maeneo bunge mengine kuiga mfano, kwani manufaa yake ni ya kuinua na kuboresha viwango vya elimu mashinani.
Kwa hivyo Mheshimiwa Ndindi Nyoro, ujue mpango yako mzuri ya masomo imefanya watu wa Kiharu, watu wa Murang'a, yule mwenye ako na mtoto hamuoni kama mzigo, anaona mtoto kama ni investment, anamuona kama engineer, anaona kama ni daktari, anaona kama ni pilot, na hiyo uendelee namna hiyo, na mimi sitakuwa na haraka ya kuondoka.
Mradi huo wa masomo unafadhiliwa na Hazina ya Kitaifa ya Maendeleo ya Maeneo Bunge NGCDF, na tayari shilingi milioni 10 zimetolewa kushughulikia ununuzi wa vitabu vya ziada vitakavyotumika na wanafunzi wa shule za sekondari za kutwa. Kando na kutokomeza matumizi ya dawa za kulevya miongoni mwa vijana, kuzinduliwa kwa mradi huu wa Masomo Bora pia kutasaidia katika mpito kutoka shule za msingi hadi shule za sekondari pamoja na kuinua viwango vya elimu katika eneo bunge hili la Kiharu. Andrine Kilemi, TV47, Kiharu County.